Na karibu tena tuendelee kufahamishana yale yote ambayo yameendelea kutrendi huko katika mitandao ya kijamii, na habari kubwa ni ya msanii Diamond Platnumz, mama yake huyo mzazi Mama Dangote ameweza kutoa ujumbe mzito kuweza kuwaonyesha kwamba yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, hatimaye na yeye ameweza kutoa ujumbe huu mzito kuweza kuambatanisha na picha ya mwanaye huyo Diamond Platnumz na kuweza kuandika haya ambayo kwa sasa imeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Muda mchache uliopita Mama Dangote ameweza kushare ujumbe huo kuweza kushare katika mtandao wa Instagram kuweza kuonyesha mashabiki kwamba jambo ambalo liliweza kufanyika ni jambo ambalo limeweza kumchukiza sana, kitendo cha mtoto wake huyo Diamond Platnumz kuhusishwa kashfa hiyo nzito ya rapa P Diddy huko nchini Marekani katika kesi ambayo inamshikilia ya unyanyasaji wa kingono na kuwaingilia wanaume wenzake kinyume na maumbile, kitu ambacho kimeweza kuwa ni trendi sana duniani kote, na hatimaye mama mzazi wa Diamond Platnumz na yeye pia ameweza kutoa ya moyoni kuonyesha kwamba kitendo ambacho kwa sasa kinaendelea kiukweli kimeendelea kumuumiza sana katika moyo wake. Kuelekea katika siku pekee ambayo Diamond Platnumz amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10, Mama Dangote ameweza kumfariji mtoto wake kuweza kumuonyesha kwamba anampenda sana kwa kuweza kushare posti kwamba anamkubali na anamuombea kwa Mungu aendelee kumlinda na achane na maneno ya watu wenye chuki. Kwa sasa yameendelea kuwaumiza familia nzima ya Diamond Platnumz akiwemo mama yake huyu mzazi. Leo ndiyo siku pekee ambayo star huyu Diamond Platnumz anasherehekea siku yake ya kuzaliwa tarehe 2 mwezi wa 10, ndio siku pekee ambayo Diamond Platnumz aliweza kuletwa duniani na mama yake kipenzi huyo Bi Sandra aka Mama Dangote, na leo ameweza kushare ujumbe kuweza kumuonyesha mtoto wake upendo mkubwa pamoja na watu mbalimbali ikiwemo ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz, dada yake huyu hapa Esma Platnumz, naye pia ameweza kumtakia heri ya kuzaliwa Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake huyo Naseeb Junior. Na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz amezaliwa siku moja kabisa na mtoto wake huyo wa kiume huko nchini Kenya, Naseeb Junior, tarehe 2 mwezi wa 10, wameweza kuzaliwa pamoja. Ndugu wengine mbalimbali kama vile Idi Santosi, mdogo wake na Diamond Platnumz, naye pia ameweza kuandika ujumbe huu unaosema Mwenyezi Mungu azidi kukuweka, happy birthday kaka bosi, uishi miaka ya kobe mkongwe, akamtagi Diamond Platnumz. Hizi ni jumbe mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzipokea kutoka kwa watu mbalimbali, marafiki, ndugu wa karibu, kuweza kutakiwa heri ya kuzaliwa na kuweza kuonyeshwa upendo mkubwa, kuendelea kupewa sapoti na tukio ambalo liliweza kumpata la yeye kuweza kuingia katika kashfa hiyo kubwa ya rapa P Diddy. Hapa ni kaka yake na Diamond Platnumz, Ricardo Momo, naye pia ameweza kushare mapenzi ya dhati kwa ndugu yake huyo Diamond Platnumz, kuweza kuandika ujumbe unaosema kwamba enjoy your life God, kamuita God aka mbuzi. Umefundisha vijana wengi namna ya kutumia umaarufu wao kwa ajili ya kuweza kupambana kukamilisha ndoto zao. Huyo ni kaka yake na Diamond Platnumz, Ricardo Momo. Pia mwingine huyu hapa Romy Johnson, naye pia ameweza kumtakia heri ya kuzaliwa, kuendelea kumpa faraja Diamond Platnumz kwa yale ambayo kwa sasa yameendelea kumwandama katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kuhusishwa katika kesi kubwa ya P Diddy, unyanyasaji wa kingono, kuingiliwa kinyume na maumbile, yani kutolewa marinda. Jambo hili ni kubwa sana. Pia hata mke wake huyo Zuchu naye pia hakusita kuweza kumtakia heri ya kuzaliwa mume wake huyo Diamond Platnumz, kuweza kumuonyesha upendo wa dhati, kuandika maneno mazuri ya kumtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu amlinde, aendelee kupambania ndoto yake na kufanikiwa katika malengo yake. Zuchu akawa ameweza kuandika maneno haya mazuri akiwa anamtakia heri ya kuzaliwa mume wake huyo Diamond Platnumz kuweza kufikisha miaka 35. Diamond Platnumz amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989 na kwa sasa Na miaka 35, ni kijana mdogo mwenye pesa nyingi ambaye anaikimbiza hii Tanzania. Ni huyo msanii wake kutokea katika lebo ya WCB D-Voice, na yeye pia ameweza kumtakia kila laheri bosi wake huyo Diamond Platnumz kuweza kumuishi, kuendelea kumpa faraja kwa hichi kipindi kigumu ambacho Diamond Platnumz anachokipitia cha kuingia katika kashfa nzito ya P Diddy kunyanyaswa kingono na P Diddy huyo ambaye kwa sasa yuko gerezani. Pia star mwingine ni Mbosso, naye pia hakusita kuweza kuweka ya moyoni kwa bosi wake huyo Diamond Platnumz kuweza kumtakia kila laheri katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 10 na kuweza kuandika maneno mazuri zaidi. Pia hata Ravarava na yeye ameweza kumtakia heri ya kuzaliwa Diamond Platnumz, kuweza kumuonyesha upendo, kuendelea kumfariji katika hichi kipindi kizito ambacho msanii Diamond Platnumz anakipitia cha kashfa hiyo nzito ya rapa P Diddy kuweza kukutwa na majanga haya mazito zaidi. So bana, hii ni habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutende katika mitandao ya kijamii. Mastaa mbalimbali, watu maarufu wameendelea kumpa pole Diamond Platnumz leo katika siku yake ya kuzaliwa kuweza kumfariji, akiwemo huyu Mwijaku, naye pia ameweza kumfariji Diamond Platnumz kwa kumwandikia maneno yenye busara ya kuweza fariji kwa hichi kipindi kizito ambacho msanii Diamond Platnumz anachokipitia cha kuingia katika kashfa nzito ya rapa P Diddy. Pia msanii mwingine ni Barnaba Classic, na yeye ameweza kumtakia kila laheri happy birthday Simba, kuweza kumuonyesha upendo mkubwa, kuweza kumfariji na kuendelea kumpa matumaini kwa nyakati hizi nzito ambazo Diamond Platnumz anazipitia za unyanyasaji wa kingono na rapa huyo P Diddy. Hatimaye mastaa mbalimbali wameweza kuonyesha upendo mkubwa kwa kumtakia heri ya kuzaliwa, kuenda kumpa mkono wa faraja, kuweza kumuonyesha upendo na siku yake ya kuzaliwa siku ya leo. Huyu hapa ni Ommy Dimpoz, na yeye pia hakusita kuweza kushare upendo wake kwa star huyo Diamond Platnumz na kumtakia heri ya kuzaliwa siku ya leo, kuweza kumuonyesha na yeye pia upendo. Mwingine ni Baba Levo, na yeye pia ameweza kumtakia kila la heri bosi wake huyo Diamond Platnumz kuweza kumtakia heri ya kuzaliwa siku ya leo. Hawa ni mastaa mbalimbali ambao wameweza kuungana kwa pamoja kuweza kumpa Diamond Platnumz mkono wa faraja, kumfariji kwa hichi kipindi kizito, kipindi ambacho anachopitia. Kiukweli hakuna anayetambua maumivu ambayo anayapata kwa sasa msanii Diamond Platnumz. Pia star mwingine ni Angela, na yeye pia kuweza kusita kuweza kumtakia kila la heri msanii Diamond Platnumz, kuweza kumuonyesha upendo na kumtakia mafanikio zaidi, kuweza kumshika mkono na kuweza kumpa faraja kwa hichi kipindi kizito ambacho Diamond Platnumz anachokipitia cha unyanyasaji wa kingono kutokea huko nchini Marekani katika kesi ambayo inamkabili rapa huyo P Diddy. Mwingine ni mume wa Nandy Billnass, naye pia ameweza kumtakia kila la heri msanii Diamond Platnumz katika siku yake ya kuzaliwa leo tarehe 2 mwezi wa 10, kuweza kumuonyesha upendo kwamba wako pamoja na anampa faraja kubwa kuweza kumuonyesha kwamba hayo yote ambayo kwa sasa anapitia msanii Diamond Platnumz basi yatapita. Bwana, leo ndio siku pekee ambayo msanii Diamond Platnumz anasherehekea siku ya kuzaliwa yeye pamoja na mtoto wake huyo Naseeb Junior, kwa sababu wote wamezaliwa tarehe 1 mwezi mmoja. Diamond Platnumz anafikisha miaka 35, bado ni mdogo sana na yuko katika mastaa matajiri zaidi Afrika. Diamond Platnumz na yeye pia yupo katika orodha hiyo. So bana, hizo ndio habari kubwa ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Leo ni siku ya kuzaliwa ya Simba Diamond Platnumz. Unaweza kumuishi hapo Diamond Platnumz kwa kuacha komenti yako hapo chini kumtakia kila la heri, na wewe pia kuweza kumpa faraja pamoja na matumaini kwa hichi kipindi ambacho msanii huyu Diamond Platnumz anapitia cha kashfa nzito ya P Diddy. So bana, unaweza kuacha komenti yako na wewe pia kuweza kumtakia kila la heri kumuishi msanii huyu Diamond Platnumz kwa siku yake ya kuzaliwa. Leo ndio siku pekee ambayo Diamond Platnumz amezaliwa na anasherehekea birthday yake huko nyumbani kwake maeneo ya Mbezi. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu.